Najua mwanangu natamani sana kuishi maisha kama anaishi Tajiri Chui. Napenda sana kuwa tajiri kama Tajiri Chui, miliki mjengo wa bilioni 6 kama anaomiliki Tajiri Chui. Mwanangu kumbuka, unapopenda pesa basi umeingia kwenye mambo ya kichawi, kishirikina. Yaani lazima uwe mtu wa kutoa damu, kutolea kafara. Je, uko tayari? Kama unapenda pesa basi lazima ujiandae kwa mambo kama hayo.
Bana, huyu kijana amekuwa akijionyesha sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye ana pesa ndefu sana, yani ana hela nyingi sana. Na ni kweli ukijaribu kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii vitu ambavyo anaviposti, sometimes anakuwa anaelekeza jinsi ya kujiunga Freemason, anakuwa anaongelea vitu kama hivyo, anaongeleaga sana sometimes vitu kama hivyo vya kichawi kichawi. Lakini kitu ambacho watu kimekuja kuwashangaza zaidi baada ya kununulia gari mama yake na kumpelekea, lakini mama yake alionekana kwenye mitandao ya kijamii akikataa ile zawadi ambayo amenunuliwa na mwanaye. Hichi kitu watu wengi sana kimewashangaza, na mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii hiyo video inakuwa ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Ni mfanyabiashara? Huyo sio mfanyabiashara, huyo ni muuaji.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa maana kwa sababu familia wengi wanateketea kwa ajili yake.
Ngoja nije kwako mshabiki wa Top Level TZ hapo unanisikiliza. Endapo kwa mfano umezaa mtoto kakua kawa mkubwa akakununulia zawadi ya gari, na mnajua familia zetu za sometimes familia nyingi watu wanatoka kwenye maisha magumu sana, maisha ya chini sana. Unapokuwa umepata nafasi ya kununuliwa gari huwa ni nafasi moja ya kipekee sana. Sijui kama unaweza kuikataa zawadi ya gari. Lakini cha kushangaza sasa mama huyu kwa kujiamini kwenye mitandao ya kijamii amekataa ile zawadi ya gari. Yeye vitu vingi alivyoviongea, kwa nini kaikataa ile gari? Kwa sababu ameshaona kwamba kuna ndugu wengi sana walikuwa wakimiss, yani manake wengine wanapotea, wengine wanageuzwa kuwa yani vitu ambavyo havieleweki eleweki. Na kitu ambacho jana tumeweza kukisikia kwa yule kijana, ameweza kufanya interview tofauti tofauti na media mbalimbali, na vitu vingi sana alifunguka kusema kwamba sometimes watu wale ambao wamekuwa kwao wamekuwa wengine wakigeuzwa kuwa wakiumwa kifafa nini. Akasema yale ni magonjwa ya kawaida tu kwa mwanadamu, kwamba sio mimi eti ndo watumie kwa kuwa ndugu wanaumwa hicho kigezo moja kwa moja wapelekee mimi ndo nawatoa ndugu zangu wanakuwa wanaumwa hayo magonjwa ya ajabu ajabu. Ameongea hivyo kwamba amejaribu kukanusha, amejaribu kuelewesha pia watu kwamba vitu hivyo hawezi kuvifanya yeye. Lakini chengine ambacho kimekuja kuwashtua watu zaidi baada ya kijana ule kuonekana kwamba yeye hana mawasiliano mazuri na mzee, kwamba yani mzee anamkwepa kwepa, anamkataa. Yani ikitokea kitu anataka mzee anataka kitu kwake, yani mzee akiwa anataka kitu kwa Tajiri Chui anapitia kwa mama, na pia anakuwa bado hawezi, yani hana ile imani na mtoto wake. Yani anaweza kuwa, anawaza kama yani mtoto wake muda wowote anaweza kumtoa kafara. Bana, hivi vitu vilikuwa vimetrend sana kwa mitandao ya kijamii, na hivi vitu vimekuwa sasa hivi sometimes wazi, na tumeona watu wengi wanafundisha hivyo vitu vya kishirikina, vya kifreemason kwenye mitandao ya kijamii. Bado watu huwa wanajiuliza hivi hivyo vitu huwa ni kweli ama inakuwa tu inachukuliwa njia kama ni biashara. Lakini kama ni biashara, kwa nini sometimes kuna baadhi ya watu wanaonekana kujiposti na vitu vya kifahari, magari, manini? Chukulie mfano kwake yeye mwenyewe Tajiri Chui, anakwambia ana gari karibia tatu na hizo gari zenye thamani kubwa sana. Watu sasa wamekuwa wakijiuliza yale mafanikio yametokana na nini, yametokea wapi mafanikio? Kwa sababu ukiangalia mtu mwenyewe ambaye anasema hivyo hajaweza kuposti kazi sehemu yoyote, anafanya kazi sehemu hii, anafanya kazi sehemu fulani, na yeye bado anaficha. Hivyo vitu tumeviona pia kwa Chief Godlove. Tumeona kuna vitu vingi sana wamekuwa watu wakimtakizia anavifanya vya kishirikina. Lakini yote hayo ngoja tuone, kwa sababu kila kitu huwa kina mwisho wake. Kama mtu anapambana anaweza kupata pesa zake, hiyo shout out, na sisi tunafanya tunampa big up sana kwa vile vitu anavyofanya vya mafanikio pia. Lakini hiki kitu kimekuwa kikiendelea sana kwa mitandao ya kijamii kikimuhusu Tajiri Chui. Bwana, kwa wale wasiomfahamu, Tajiri Chui ni kijana mmoja mpambanaji, anafanya kazi zake, ni mwanasanaa yeye alivyojitambulisha kwamba ni mwanasanaa. Lakini Kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, huyu Tajiri Chui zile mali zote ambazo anazozionyesha kwenye mitandao ya kijamii, mapesa yale, magari ya kifahari ya kisamani, anatoa wapi? Watu hicho kitu ndio kinakuwa kwenye blackout kina kwenye bracket, wanajiuliza hivyo vitu vyote vinatoka wapi, anatoa wapi Tajiri Chui? E bana, na juzi kati hapa amepeleka zawadi kama mnavyoona, mama yake ameikataa. Kwa hiyo watu wanakuwa wana maswali mengi sana, kwa nini mama mzazi haikatae? Na wazazi mnajua huwa wanaumia sana watoto wao wasipofanikiwa, huwa wana proud sometime watoto wao wafanikiwe, huwa wana proud of. Lakini kama ukikuta mzazi kama hivyo anakataa zawadi kidogo inakuwa kidogo inashtua, watu lazima washtuke, kwa nini, kuna kaunini hapo. Najua sometimes unaweza kusema lisemwalo lipo hata kama halipo laja. Hivyo misemo nayo hiyo huwa inatokea kwa sababu unaweza kuona vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea. Just imagine mzazi akatae zawadi, inakuwa ni ngumu sana. Yani unajua mzazi bwana anapokataa kitu kwako, unajua kuna kitu fulani umemtendea hajalizika, kwa sababu mzazi moja kwa moja huwa ni mtu ambaye anakupambania, mtu ambaye yupo na wewe kwa kila stage, kwa kila hali, unajua yupo na wewe. Hasa mzazi wa mama yako ndio yule ambaye huwa anaumia sana, huwa ana imani kubwa sana kwamba hata kama hujafanikiwa, lakini huwa ana imani kwamba mtoto wangu one day atafanikiwa. Kwa hiyo ukitokea kama mzazi kama mama anaanza kukataa, huwa ni moja kati ya kitu ambacho watu huwa wanakipa definition mbaya sana, kwa sababu mzazi kama mzazi ni vigumu sana kukukataa, au sio? Ni vigumu sana kukukataa vitu vyako. We just imagine umnunulie zawadi mama yako, wewe umpelekee kwa shange pale, alafu anaikataa, lazima ujiulize kuna kitu gani hapo. E bwana, hayo ndo yametokea kwa Tajiri Chui, na kama mnavyoona nimejaribu kuwawekea video zake tofauti tofauti, ujaribu na wewe kuangalia maisha yake, the way anavyoishi na jamii, the way anavyo expose hizo mali zake. Watu wamekuwa wakimuuliza sana hizo mali wanatoa wapi, lakini imekuwa ni ngumu sana kuambia kazi gani afanye bana. Na mimi nimekuandalia baadhi ya clip chache ujaribu kuangalia uwezekano, kwa sababu kuna watu wengine wanajiuliza Tajiri Chui ni nani bana. Mimi nimejaribu kuangalia sasa baadhi ya clip ili nikuonyeshe sasa Tajiri Chui ni nani bana. Hiyo ndo clip ambayo nitaiweka hapo na wewe utaanza kuangalia, je, na kweli ana deserve utajiri au la, kwa sababu au ni kiki tu, kwa sababu sometimes watu wanasema ah, bwana watu wametuchosha bwana makiki na nini, mtu anaweza kuonyesha majumba manene, kumbe ni kiki tu, kumbe hana ufreemason wowote. Naweza uangalie hizi video ambazo nimekuwekea, halafu uweze kucomment hapo chini na mimi nitaipitia kwa wakati bana. Na hii ni Top Level TZ, jukumu letu sisi ni moja tu, ni kukuletea wewe habari ambazo zina trend kwa mitandao ya kijamii, na sisi tunakusogezea hapo hapo ulipo bana. Mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ. Bye bye.